Moyo wangu mazima ushadema kwako, tena sina uzima, fikra zangu zote kwako, nishakudema mara kadhaa, insta kujibu bado. Mami, mbona unakataa? Furaha yangu maji kwenye kisedo.
Wow.
Mina.
What time is it?
Hi, what's up, my people? It's your boy Moya David One and
Hello, hello. I go by name of Penno.
Okay, let's go.
Hello guys, welcome back into Van TV Media, JTV guys. Niko maeneo ya New Notes kama kawaida. Niko maeneo ya New Notes. Nimekuja kutembea kiasi hapa New Notes cause wajua wow, Migadini is the place. Migadini is the place eh. Nini wasanii wote wanatokezea Migadini. Ukija Migadini ulizie tu wasanii wako wapi, wanachipuka tu, wanachipuka tu. Na niko hapa na mmoja hapa, nataka nipige naye story kiasi. Nataka nipige naye story kiasi manze, atuelezee anaitwa nani na nini ilimsukuma akajiingiza kwenye hii industry na industry yenyewe inampeleka vipi manze. Wow, vipi lakini?
Ah, mambo poa tu bro. Inakuwaje?
Kwa majina?
Ah, kwa majina mimi nitoka Simba Bakari. Nimezaliwa huku Migadini. Migadini Kasarani.
Jina la usanii ni kama
Oh, jina la usanii mimi naitwa Sino Boy.
Sino Boy.
Sino Boy, eh.
Ilikam vipi Sino Boy?
Sino ilikam mambo na mashabiki hivi, nilikuwa napenda mambo na kasino kasino, mambo na gamble gamble hivi, ushaona eh.
Wow.
Eh, sa kapata tu ile Sino ile ka nikatoa ile ka kaleta ile Sino.
Ina kidogo. Atoe kofia, director ananiambia atoe kofia mwanangu. Director anasema sijui utoe kofia. Oh, sauti. Ah, sauti haina shida, sauti haina shida, sauti iko sawa sawa.
Sauti itajitia, au sio?
Ehe. So, ulikuwa unasema Sino Boy. Sino Boy ilikuja vipi?
Sino Boy.
Ilikuja vipi?
Sino Boy ilikuja yani ile ka nikatoa ile ka nikaacha ile C. Sasa ndio ikawa ile Sino Boy. Sino Boy.
Yes.
Mm.
Alafu umesema mambo na gambling gambling vile.
Gambling, mambo na gamble karata karata hivi Sino, alafu kwa napenda kuna hizi movie za gamble gamble hivi. Eh. Sasa nikapata ile Sino imekuja hivyo. Eh, mambo ya mambo yangu hayo kabisa.
So it means you are the best.
Gamble gamble hivi mambo yangu.
Yeah.
Mm.
Tuseme pesa mingi sana yenye ulipata kwenye gambling ni kama ni how much?
Ah, siwezi kuelezea bro, siri yangu.
Sema tu kidogo tu yani. Tuseme approximate yani.
Ah, nishaipata pesa nyingi, nishaipata 3K hivi.
3K.
Ah, hiyo ndo nyingi kabisa.
Na 3.
Ah,
Wow. Hey, Sino Boy. Hey. Gambling yenyewe.
gambling.
Alafu kuna mambo na industry chenye kimetuleta hapa sasa. Kuna venye tunasikia kuwa wewe ni msanii pia tumeona kuna projects fulani fulani pale, alafu nikasikia kuna project fulani kuna vile ulifanya fanya majuzi majuzi project fulani. Yeah, tuelezee safari ilikuwa vipi? Ulianza vipi mambo na muziki mpaka ukafika mahali uko hapa?
Ah, mziki mimi nimeanza mwaka 2020 tu 2020 hapo. Mm. Na safari yangu ya mziki ina challenge nyingi sana. Mm, mziki ni mgumu sana. Mziki una mambo mengi bro.
Wow, jamaa sharukia kabisa mpaka akaenda mpaka kwa ma challenges mambo na muziki. So which means unaweza give up man.
Ah, siwezi give up kabisa. Una Harmonize kwambia never give up. Eh, mi siwezi pia mimi. Huu mziki nauaminia utajanitoa tu. Eh, kila kitu ni bidii nini. Ah.
Watu walikuchukulia vipi wakati ulijiingiza pale kwenye muziki?
Ah, kwanza wazazi, familia karibu wananiambia oh, mziki utakusaidia, lakini mimi nawaachia tu, hata siwezi pingana na wao, hata sifuati mambo yao, mi naendelea tu na ile kitu moyo wangu unapenda. Mm.
Ukituelezea for the first time, cause it was the first time yenye ulijiingiza pale kwenye booth. Wewe inaitwa booth ama
Industry amo.
kwa booth pale ukitaka kutoa ngoma zako na kuna producer yuko pale kwenye pale desktop pale anafanya mambo zake pale. The first time pale uli experience nini na nini yenye ili happen mpaka ukasema wow, hey, kazi ya muziki ni sama ngumu in kiasi?
Ah, ilikuwa kitambo sana bro. Changamoto ni nyingi bro. Wajua ukienda studio mpaka uwe umejipanga kipesa nini nini nini. Ah, alafu pia una management. Mi sahii sina management, niko peke yangu na so hapa na hapa ndio ili nipate pesa za kuingia studio. Eh, nijiendeleze kimziki nini. Ah. Mm.
Alafu sasa tuseme industry iko vipi yani hapa Mombasa ama?
Hapa Mombasa. Eh, hapa Mombasa industry ni ngumu.
Waja mpaka uwalipe mapresenter pia wakuchezeshe ngoma zako, mpaka uwaonge, wanapenda pesa mwanzo. Pesa mwanzo ndio kila kitu, na ukiangalia sisi bado ni mayouth. Pesa iko chini, pesa yetu mpaka ung'ang'ane nini.
Alafu tuseme labda pale kwenye mziki unaweza kuwa labda umetoa labda projects ngapi tangu uanze ngoma yani?
Tangu nianze, sasa nimetoa 4.
Projects 4.
Ah, ni 4.
Ah, tunataka ile project yenye umeua sana, project yenye uliua pale uliitandika mpaka yani kasemekana kuwa mpaka hata majirani wenyewe wakakuambia bana, mwana wetu umeua sana. Tupige tu ka vocal kiasi tu hapa yani tupende yani tukasikize sikize kiasi.
Zezeta misukari presha ikipanda, unapiga piga tu kinanda, mwenzako nimekoma stodanga, I'm in love aye senjonjo tulicheze vanga, mwenzako mechikalka kandanda, ujilaze chali kama mwanga, I'm in love oh, aye say zeze zezeta zeze.
Da, usimalizie pale kwa sababu in case watu watakuwa na uvivu, kuna uvivu utakuwa pale kwa nini baina yetu, tutakosa kuingia kwenye YouTube channel yako, tutasema hapa yani ushaimba wimbo wote mzima. Sasa tuseme nini ilikufanya, nini ilikusukuma ukaimba hiyo ngoma?
Hiyo ngoma kulikuwa na msichana fulani anizengua, amenizengua kimapenzi sana. Sasa ndio ikabidi nimwimbie hiyo nyimbo.
Wow.
Hiyo nyimbo ndio ilibidi nimwimbie yeye huyo msichana, na siwezi mtaja hapa.
Tuambie kidogo, tuambie tu kidogo. Baadhi basi yuko vipi? Nataka tuambie labda kisura, amni yuko mdark hivi, mbrown hivi, mfupi, mrefu hivi tuweze kujua.
Kisura ameweza, kisura ameweza. Sio mbaya, ni brown kiasi hivi, mfupi hivi.
Ni brown.
Na shuzi shuzi kidogo nini. Ndio pia mimi nilimpenda kitu kama hiyo.
Yes.
Yeye ndo amefanya mpaka nimeimba hiyo nyimbo Zezeta.
Hope unasikia kama unatazama hii stuff. Kama wewe ni mfupi, kama wewe ni brown kiasi, amesema hapo hivyo jua ni wewe. Mwembamba hivi.
Sio mwembamba,
Si mwembamba hivi, kisaizi. Kama unajua basi wewe ni size hivyo venye amesema nini, jua basi ni wewe. Kama wewe basi ulikuwa ni mrefu hivi ama usijui uko design yenye hajasema hapa, jua basi umechezwa hapo, umechezwa, umechezwa, umechezwa. Guy, ehe. Sasa tuseme ulikuwa unasema mambo na industry, kupromote ngoma hapa Mombasa imekuwa ngumu sana. Alafu watu wana labda wasanii wengi hapa Mombasa wanatoroka wanaenda mji wa Nairobi kusukuma ngoma yao. Je, unawasupport?
Yeah, mi na support, kimimi na support kabisa sababu huku industry ya Mombasa iko chini sana. Hata pia mi ningependa kama ningekuwa na uwezo pia mi ningeenda huko mbele mbele. Pia mi niende niendeleze na mziki wangu, nijisupport pia mi niusukume kama wengine hawa huko.
Da. Sasa Mombasa inaonekana tutakuwa na wasanii kwa sababu tunaona Otile Brown naye alitutoroka akaenda Nairobi. Masauti naye hata eleweki eleweki pia ni kama pia yuko huko Nairobi. Alafu kuna Jovial pia naye, Jovial naye ametutoroka hapa Mombasa yuko Nairobi. Je, wasanii sasa Mombasa hakuna wasanii? Kama uko na hiyo idea ya kusema wasanii wahepe Mombasa waende waji push Nairobi, mwanangu.
Wasanii wako Mombasa, lakini sasa unajua industry ya huku Mombasa ndio iko chini. Sasa ndio maana wengi wanatorokea huko, sababu huku industry iko down sana, ama presenter paka waondolewe nini, pia wako chini. Ndio inasababisha paka wasanii huko Mombasa wanaenda mbele kusukuma industry yao ya huko, ndio ili wajiendeleze kimaisha pia.
Kuna story fulani wasanii hufika mahali wana fail, wana fail sana. Unaweza pata msanii you are hit kama sasa hivi, alafu baada ya miaka kama 10 ama 15 unapata information fulani msanii ameweza kuwa bankrupt, yani ameweza kuwa hana mapeni tena. Je, nini huwa inachangia wasanii kuwa hivyo? Kama mahali wanakuwa bankrupt sana. Nini huwa ina happen sana kwa?
Sherehe ni nyingi, sherehe ni nyingi. Unajua msanii akishapata kuna yule ambaye ya invest mambo na industry na kuna wale ambao yapiga sherehe sana. Sasa ndio unaona unapata msanii yaanguka kimapesa pia. Ukiweka sherehe mbele, pesa zako zote zinaisha. Inafaa uinvest nini na nini. Ndio ile mziki wako pia upanuke.
Na wewe mwenyewe umejipanga vipi?
Mimi kwa sasa hivi, sasa ngoma ziko, ni mimi mwenyewe tu time yangu ni na time free niingie studio nianze kurekodi.
Sasa hii ngoma ziko, nitaangusha mangoma. Ngoma ziko sasa hivi.
Kando na mziki sasa, wewe una dina nini?
Ah, mi sasa tu ni vibarua vibarua hapa na hapa nini. Kwa sasa hivi mi ni conductor sasa hivi.
Wow. Alafu najivunia kwa conductor. Msanii pale anapiga beba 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 feri feri.
Hiyo tafanyaje na hiyo ndo asoli yetu.
Wewe uogopi kuna jamaa anaweza kupiga speech hapa afu aitume kwa mtandao?
Zi asole yangu hiyo, asole yangu naipenda, hata siogopi chochote, naipenda sana.
Umetuelezea pale kuna mtoto, najua labda ulikuwa unaongelea tu pale labda ni alikuwa girlfriend. Kwa sasa hivi tunaweza jua uko na mtu kwa nyumba ama bado ni huyo mtoto tu labda mwenye umetaja hapo?
Ah, mi sina mtu kwa nyumba kwa sasa hivi, sina mtu.
Kwa nini?
Ha?
Kwa nini?
Zi, bado sijafika, yani time bado. Time bado.
Nini inaonyesha kuwa bado time? Nini inafanya kuwa mwanaume anasema bado time, bado sijafikia kuweka mtu kwa nyumba?
Sijajipanga bado. So japo kwa wewe umejipanga nini, mtoto wa mtu pia usimtese kitu kama hiyo. Kila kitu wewe umejipanga ndio ile ukiamua kuoa unamuoa unamleta ndani ya nyumba.
Kuna anaitwa nani? Nasha Travis, alafu kuna Adasa. Hawa ndo wasanii wenye naona sana ni wa kike hapa Mombasa wenye wanajaribu kufanya fanya maneno za hapa Mombasa. Wewe unaenda na nani?
Ah, mimi naenda na Adasa. Adasa namkubali sana. Hata kuna ngoma niko nimemwandikia nataka nimuimbe Adasa.
Wow. Ah, basi tudondoshe hapa hiyo ngoma kiasi.
Sio. Yaenda hivi ngoma yenyewe. Moyo wangu mazima ushadema kwako, tena sina uzima, fikra zangu zote kwako, nishakudema mara kadhaa, insta kujibu bado. Mami mbona unakataa, furaha yangu maji kwenye kisedo.
Wow.
Minalia na moyo, ah, moyo wangu nione huruma moyo, si moyo wangu wewe.
Da, tusimalizie manze, tusimalizie. Adasa mahali yuko hapo, kuna ngoma manze, kuna kijana wetu hapa amekutengezea ngoma ingine safi sana ya kimapenzi. Kiweza kuisikiza hiyo ngoma manze, reply at least hata tunaweza ona pale kwa Nairobi Gossip, tuambie kuwa umereply mwanangu, umereply. Je, kando sasa na Adasa, kuna labda wale wasanii wa kiume hapa Mombasa. Msanii mgani mwenye unatazamia unasema, ah, huyu msanii nikifanya naye tuseme nika collab kiasi, naona kama tunaweza ua game?
Ah, B Classic. Masauti pia na B Classic.
Da, B Classic na Masauti. Hao ndo wasanii wenye umeona kabisa hapo unaweza piga nao kiasi ngoma na itoke smart sana. Sa guys, we are one on one with the
Sino Boy.
Sino Boy. Tulikuwa tunapiga story kiasi na yeye manzi, ametuambia jana yake iko vipi, jana iko vipi, jana ya mziki iko vipi manze. Guys manze, kama hujaenda kwenye YouTube channel yake, cause kuna link yake nimeiweka hapo kwa description. Kama hujaiclick hapo please usipoteze muda manze. Click hapo kwa hiyo description na at least uende kwenye YouTube channel yake manze na umsupport. Ni baadhi ya wasanii wenye wanafanya kazi nzuri sana yani hapa Migadini, maeneo ya Migadini, na tunaomba ukiwa support atakuwa ni msanii bora sana hapa ni Mombasa na nchi yote nzima na pia East Africa nzima atakuwa na tingisha tingisha hapo kiasi. So nenda kwenye YouTube channel yake manze na uisupport na mambo yatakuwa smart sana, mambo yatakuwa lualala. Na in case kama huja subscribe kwenye hizi YouTube channel mbili, Van TV Media and Lady J TV manze, hebu nenda subscribe kwenye hizo channel mbili na mambo yatakuwa smart sana. Nenda kwenye Instagram pale at van_tv_media. Nenda pale kwenye van_tv_media, hiyo ni Instagram, Van TV Media hapo ni TikTok manze. I'm on the road to 20K followers manze. Nataka by huu mwezi niwe nimefikisha hiyo 20K followers, nitakuwa smart sana. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.